Gazeti la leo la Mwananchi lenyewe limeandika Trump amfuta kazi waziri wa mambo ya nje kwa Twitter. Imeandika hivyo. Huyu ndio Trump.
Mm.
Sasa huyu ndio halisia Trump.
Yaani katia taarifa yake.
Huyu
Kwenye jana nilikuwa nasikiliza DW jioni, wanasema kwamba ametoa taarifa hiyo kupitia mtandao, chombo cha habari anachokiamini.
ndio Twitter.
Wanasema kile ndio chombo cha habari ambacho Trump anakiamini. Sikujua kwani wametumia sentence ile au alivyosema fake news na nini mambo mengine yale.
Yeye kaandika kwenye Twitter yake, bwana, mimi sikutaki ofisini, Tillerson katafute shughuli ya kufanya.
Ehe.
Unajua yule mzee alikuwa na ziara wiki iliyopita barani Afrika, alikuwa na kwenda.
Mm.
Kwanza yule mzee amekuja anashtuka, anaona Trump, ghafla tu anasikia Trump kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini.
Ndio.
Sasa mimi ndio waziri wa mashauri ya kigeni, mbona haya
Kim Jong
Ehe.
mambo siyajui? Akashtuka hivi. Hatu amuuliza mzee vipi? Bwana, ibidi ziara yake ikatishe, ilikuwa aende Kenya mpaka Kenya mzee.
alifika Kenya.
Ndio akakatisha sasa alivyokuwa Kenya, akasema bwana mimi narudi sasa.
Ehe. Anasema mpata matatizo ya kiafya.
Amepata kiafya, wakatengeneza kwamba bwana amepata matatizo ya kiafya.
Hicho akatengeneza.
Huenda hali ya hewa, huenda Tillerson aliwahi kufika nchini pale. Hali ya hewa.
Alijua moto huu unakuja. Trump, watu wasiomuelewa.
Ndio.
Trump alishamfukuza mtu kazi, anapanda tu kwenye ndege.
Ndio.
Anapanda tu kwenye ndege akamwambia wewe sikutaki ofisini.
You are fired. Yaani kama sisi tunapata ofisini.
Sasa huyu mzee vipi mbona huyu mzee vipi mbona tunaagana vizuri na nini? Mbona anapandisha tu ngazi ya ndege na huyu ndio Trump.
Yaani kama mimi.